Nugaz mzee wa wape salamu. Akihamia kwa watani wetu ni kazi kama kazi, atakuwa ametafuta ajira.
Nugaz yeye ni Yanga na akaja huku Simba, Simba wakamuona kuna kitu atakiongeza. Nafikiri haina ubaya.
Anaweza kaa hata msemaji.
Anaweza kuwa msemaji mzuri, yani bila shida yoyote.
Fresh kabisa. Mimi naitwa Proti Profit Manga. Wewe nani mwenzangu?
Mimi naitwa Muhammad Hamisi almaarufu Makupa. Namna.
Hem, tuambie mabadiliko haya ya sasa hivi ya soka wewe unalionaje? Tunamwona Manara ametoka upande wa Simba ameenda Yanga. Jana Nugaz ameachwa. Unasemaje kwanza?
Ni maendeleo katika soka kwa sababu hata huko nyuma kulikuwa kuna rumors kwamba mwenyekiti wa Yanga Bwana Mshindo Msolla ni mshabiki wa Simba, lakini kinachoangaliwa ni nini? Ni utendaji. Kama utendaji mzuri, haya mengine ni hayana nafasi katika. Kikubwa ni utendaji tu, kwamba lengo tunataka mpira wetu uende mbele, hizi timu ziwe na mafanikio, zitoke kwenye masuala ya nyuma huko ambayo timu hizi zilikuwa zinaishi katika hali ngumu, ziende kujikwamua, zijitegemee. Kwa hiyo kama kuna mtu anayekuja kwenye hivi vilabu analeta maendeleo, anafanya maendeleo, mimi nafikiri swala la kinachomata zaidi ni taaluma yake kuliko kuingiza ushabiki. Kama hivi tunamwona Manara inavyo, hata wazazi wake wameconfirm kwamba ni Simba tangu akiwa mtoto, lakini nafikiri Yanga wa kuangalia usimba wake, wao wameangalia taaluma kwamba anakwenda kuongeza kitu pale. Na vile vile kama Nugaz yeye ni Yanga na akaja huku Simba, Simba wakamuona kuna kitu atakiongeza, nafikiri haina ubaya, haina ubaya kabisa.
Nadhani kwanza kuondoka kwa Nugaz Yanga kuna pengo lolote kwanza? Tuanzie hapo.
Lakini uongozi nafikiri wamesema kwamba ni mkataba umekwisha, sio kwamba yeye kaondoka kama au uongozi umemfukuza, ni mkataba umeisha. Lakini kama mkataba umeisha na maisha yanaendelea, ina maana ikipatikana klabu itakayomhitaji kutokana na taaluma yake atafanya kazi kokote. Mimi siamini kama Nugaz akiwekewa pesa nzuri mezani na Simba ataacha kufanya kazi kwa sababu yeye ni Yanga. Kikubwa kinachotazamwa zaidi ni maisha yake yataendelea, karia yake inaendeleaje.
Pengo la Manara pale Simba unalionaje? Nugaz akifika anaweza kalikidhi?
Kila mmoja ana mapungufu yake na mazuri yake, ila Manara ni mzuri kwenye propaganda, ni mzuri kwenye suala la kuhamasisha. Lakini nafikiri hata Manara huyu huko nyuma hakuwa alivyo sasa, kwa sababu hivi vilabu vinakuza. Hivi vilabu ni taasisi kubwa. Unapokwenda kwenye taasisi kubwa, kwa mfano natolea mfano wa vyama vya siasa, umetoka chama kidogo kama TLP au Tadea, umekwenda CCM. Pale CCM utakomaa kutokana na ukubwa wa ile CCM. Nafikiri hata huyo Nugaz akija Simba atapata experience kubwa na atakomaa na atakuwa vizuri.
Mambo vipi bwana?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Nani majina?
Na Solo Yanga stand ya Arusha hapo.
Tawi lenu hili hapa.
Arusha basi terminal.
Kitu gani ambacho mnajivunia kwanza kwenye hili tawi lenu hapa kama basi terminal?
Si ndio matajiri wa mjini hapa sisi. Ukiuliza tawi kubwa sana hapa Arusha mjini ndio hili hapa, Arusha bus terminal. Ndio.
Mwaka huu kama Yanga mnaanza kujivunia kipi sana mwaka huu?
Kabla ya kuniuliza tunajivunia kipi, wewe unajua kwamba sisi tunajivunia vipi. Tuna usajili mzuri, tuna timu nzuri, tajiri yetu anatoa hela, mhamasishaji kaja, mhamasishaji jembe Afrika Mashariki na Kati, tuseme Afrika nzima, Haji Manara. Sema.
Naona mmemwacha Nugaz.
Hatujamwacha Nugaz, mkataba wake umeisha. Ile ni taasisi kubwa. Mkataba ukiisha tukuona ukizi viwango tunakuacha. Ndio.
Wanasema anaweza kaenda kwa wapinzani wenu, hili vipi?
Si wachukue.
Wacha wachukue kama anawafaa, utafanyaje sasa? Kama amekosa msemaji si wachukue.
Kwa maana hiyo sasa wewe ukiambao mshauri Nugaz unaweza kumwambia nini kwa sasa hivi?
Nitamshauri aende akapambane, afanye kazi. Mpira ni kutafuta riziki sasa hivi, sio uhasama. Aende kule akafanye kazi, akiwa na kutukosoa sisi Yanga, akosoe, afanye kazi, maisha yaendelee.
Mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Mbona unaonekana hujachangamka sana?
Nimechangamka. Mimi ndo Sabrina Salamba naitwa. Niko tawi la Arusha Bus Terminal. Yaani hapa pote hapa ndo Arusha Bus Terminal, tawi ndo hili. Alifungua mtu mmoja anaitwa Jeli Mulo.
Ambaye alikuwa ni msemaji wa Yanga, mabingwa wa kihistoria.
Enzi hizo.
Naona sasa hivi mabingwa wa kihistoria mmemchukua Haji Manara, mnasemaje?
Tumemchukua Haji Manara maana lile semaji la dunia baba limekuja kufanya yake kama ulivyoona alivyokuwa anawatambulisha wachezaji kwa mbwembwe, kwa mikogo. Yaani wale wa upande wa pili wajiandae kwa maumivu.
Lakini Haji Manara ameingia, Nugaz ametoka. Hilo unasemaje?
Nugaz mzee wa wape salamu hana neno. Ametoka kwa sababu mkataba wake umeisha. Ila nadhani ataendelea shughuli nyingine ndogo ndogo za kawaida, yani za maisha yake, lakini tuko naye pamoja, bado ni mwananchi yule.
Na akitoka kihamia kwa watani wenu?
Akihamia kwa watani wetu ni kazi kama kazi, atakuwa ametafuta ajira.
Muone kwamba patakuwa na athari yote kwa upande wenu.
Hamna asali, lile semaji ndo limekuja kufunika baba. Haliwezi kuwa na asali. Semaji la dunia lile baba limekuja kufunika kila kitu. Yaani hamna kilichoharibika, mbele daima mbele, nyuma mwiko.
Mimi naitwa Maximilian Lawrence Oloto, mshabiki wa timu yangu ya bingwa Simba. Kwa hiyo timu naipenda sana. Kwa hiyo hata jamaa alivyoondoka hatukuwa na shida yoyote, kwa sababu bado timu tunaiamini na ina wachezaji wazuri, na vile vile hata kesho kutwa tunawasikiza vizuri. Kwa hiyo bado ni bingwa tu.
Sasa hivi hamna msemaji mnaye wa muda, na huyo wa muda amesema ataondoka. Nani unadhani anafaa kuwa msemaji wenu kwa hivi sasa?
Nafikiri ataweza kuwa msemaji wetu sisi ni huyu nani huyu Morrison. Nampenda sana Morrison. Morrison ni mchezaji mzuri sana kwa kusababisha penalty. Kwa hiyo ni vijana wetu tuko vizuri sana.
Kwa anaweza kaa hata msemaji.
Anaweza kuwa msemaji mzuri, yani bila shida yoyote.
Kuna tetesi kwamba Nugaz alivyoachwa Yanga anaweza akatua kwenu.
Hiyo bado sijajua bado. Bado wanayumba yumba tu, bado hawajaweka kwenye cost nzuri.
Wewe unaonaje Nugaz akiwa msemaji wenu?
Tunashukuru tu, akija hatuwezi kumkataa. Ni yeye mwenyewe tu ajiongeze.
Nugaz akija
Ni yeye tu ajiongeze bila shida yoyote lugha za akija.
atavaa viatu vya Manara pale.
Hiyo hatujajua kama atavivaa ama vipi. Ni uamuzi wake. Lakini Simba ni bingwa mpaka sasa hivi. Na ni timu yetu ya huu ni mwaka 20 ambao tuko nayo sisi washabiki. Na katika washabiki wa Arusha ndio wengi kuliko Yanga. Kwa hiyo washabiki wa Simba ndio asili kubwa, wengi ni Arusha na Mwanza. Kwa hiyo ndio tunashukuru sana sababu ndio timu ambayo imetingisha Tanzania na ndio timu hapa Tanzania.
Shukrani.
Hongera kubwa sana. Amepiga sehemu nyingi za nje huko, ametupa manufaa nzuri. Kwa hiyo tunashukuru.